Na ukawa umekumbusha nini mzee? Maki nimeona kama kuna vitu unavigonga gonga hivi.
Yaani bwana, sijui niseme lawama, sijui niseme sifa. Zote namfisha P-Funk Majani, Godfather.
P-Funk, yeah.
Na jamaa anachokonoa akili mpaka unaanza kukumbuka vitu vya zamani. Unaweza sasa hiyo ukalia labda. Yaani unasikiza beat hapo nakumbuka kipindi tunavyocheza zile step zote ziko kichwani sasa ukisikia hapa. Sasa namuona dume la mbuzi limekaa tu hapa.
Kaka Rashidi.
Sio mchezo. Tumwachie Mungu.
Sasa hebu tuambizane ili Temba, kwa sababu wewe uliishi kidogo na Majani, ulidokoa dokoa vitu fulani fulani, lakini kuna maneno ya kwamba Majani anawapendelea sana watoto wa Temeke. Majani wanasema alikuwa anampendelea sana Juma Nature kwa midundo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba pia wanasema historia sasa, sababu wenyewe sitaki waingilie, nataka mtu mwingine watu baki. Wanasema katika watu waliopendelewa biti na Majani ni Wachuja Nafaka. Wanasema albamu yao ilikuwa ya moto sana. Mtu mmoja alizungumza waziwazi tena kwenye kitu hicho, Black Rhino, anasema Majani aliwapendelea sana Wachuja Nafaka.
No, hizo ni fikra tu kwake yeye na za wengine.
Yeah.
Tunaweza tukaziheshimu au unaweza usiziheshimu. Lakini mimi nilivyo alikuwa anapenda lifestyle ambayo inaendana na maneno. Yaani unavyoishi ndio hicho unachoimba. Ndio hicho ambacho sisi tunafanya, angalia nyimbo zetu. Angalia nyimbo nyingi za TMK paka nakwambia ya leo kati ya ugali. Sasa ni kweli tumekaa kiumeni pale ugali umesongwa. Wengine wako kule wana mwezi mali. Wewe njooni. Unakuja kukuta ugali mwenyewe unapungua. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vipo kwenye mifumo yetu ya maisha.
Wana mwezi bobu sio? Nakubali.
Kwa sasa ile ambayo ilikuwa inamfanya yeye Majani kwenye akili na kwa kwake ni rahisi create beat ambayo itakuwa inaendana na the way TMK au msanii ambaye ana maisha yale anayoyaimba kwake inakuwa ni rahisi. Lakini hata fikra zao naziheshimu. Lakini mimi ninavyokuwa najua sisi tulikuwa tunafanya, yeye jamaa alikuwa anapenda. Kwa sababu sisi tulikuwa tukienda pale 2 hours 3 hours tumemaliza kazi. Tunaondoka.
Sawa. Kwa sababu Wachuja Nafaka wamo humu, wao sitaki kuuliza hili swali. Babu, unasemaje babu? Majani kweli alikuwa na mizuka yake mingi ilikuwa kwa Wachuja.
Unajua kuna kitu kimoja, unajua Majani ana feel sana music, ana feel hip hop. Na ni mtu ambaye anapenda culture kama alivyosema mwenzangu Temba. Kwa hiyo ukimkuta ameamka na mudi nyimbo zako na maneno ya Shombo, lazima atoe kitu kimenyooka.
Sasa.
Lakini swala la upendeleo sio kweli. Maana mimi nadhani wasanii wengi ambao wamepita Bongo Records, ukitaka kupata ile sound ya kwake mwenyewe utasikiliza albamu ya Wachuja Nafaka, utasikiliza bonus tracks za Inspector Harun, nyimbo kama Biebie, Ameitendea Haki, kina AY, kuna mipini ya hip hop.
Biebie. Watu wananiita sugu,
Wananiita sugu, hebu sikia ile beat. Sasa ukipata bahati Majani aka arrange mwenyewe kila kitu from the scratch. Yani akatengeneza mwenyewe skeleton, sijui kick, snare, sijui nini.
Yeah.
Yani mpaka final beat akafanya mwenyewe. Ndio inakuwa hivyo yani. Yani inakuwaga inatokaga kitu kitu kweli. Kwa mfano kama nyimbo kama Data na Sisi. Kwa hiyo sidhani kama aliwapendelea Wachuja Nafaka.
Data na Sisi.
Sema ni album ambayo aliikalia chini na kila ngoma ilikuwa inatoka jiwe kwa kusema kweli. Lakini nafasi ya biti nzuri walipata watu wote. Hata Afande Sele Solo Thang. Hebu sikiliza ngoma za solo.
The Solo Thang.
Yeah.
Hata ile mambo ya pwani ile original ile.
The original version. Sio mchezo mule.
Mua ule, sio mchezo ile.
Ule mua kweli.
Mua kweli kweli. Nafikiri watu wali ule moto ule wa Wachuja Nafaka, ile album ile. Maki ile album ilikuwa ya moto sana.
Ni kweli.
Kwa sababu ile album hauwezi kuskip wimbo.
Kila nyimbo ilikuwa kama single.
Kila unaogusa yani.
Kila nyimbo ilikuwa kama single.
Yes, kila unaogusa yani ile tunapozungumzia classic album yani unajua ile ni 100% classic, au sio?
Kwa kweli.
Kwa hiyo nadhani tuheshimu tu hayo madude, au vipi bwana?
Yes.
Au unasemaje bwana Dolo?
Wewe ulitia radhia mle kwenye album.
Radhia ya leo kali.
Ya leo kali. Kwa hiyo yeah. So hii ni moja kati ya tracks ambazo zina nani? Yes, no TMK sasa, kwa sababu unajua huku mwisho si mnakuwa mnapanga ule mstari ule, alafu yanaanza mapanga.
Wazee wa kutindua wanatindua kweli.
Alafu kuna mzushi mmoja lazima apige ile wanaume. Ni chifu. Sasa ikipigwa ile, sijui mlikuwa mnajisikiaje yani? Naona watu wote mlikuwa ile inakuwa Kaka Rashidi, tusimulie bwana, hii idea ilikuwaje ya idea ya Ndio Zetu?
Ndio Zetu ni uhalisia wa maisha yetu. Umeona, kwa sababu sisi maisha yetu kusema kweli tunajua wenyewe, au sio? Na kwa kuchangia tu, kwa sababu tulikuwa tunaimba vitu vizima vizima na vitu halisia kusema kweli. Sisi hatukuwahi kuimba artificial artificial sana. Tulikuwa tunaimba vitu ambavyo vipo kila siku, vya maisha ya kila siku, na ndio maana mpaka leo vikipigwa bado unaviona bado vinadai, kwa sababu ni maisha haya ambayo yapo kila siku watu wanayaishi. Mimi niongezee kidogo pale ulisema kwamba wachuja sio wamependelewa.
Watu walikuwa wanahisi kama Wachuja Nafaka walipendelewa sana beat.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Mimi mwenyewe nikikaa nikisikia labda mtazamo, nikisikia labda tathmini ya Professor J, nikisikia si Usintenge, naona kwa nini kwa kwangu?
Mtazamo. Usintenge.
Unaona? Kwa hiyo sio kwamba wao tu, hata sisi wenyewe tunazipenda biti zao kwa sababu biti zao nzuri pia. Yes.
Kama tukisikiliza ye mwenyewe Black Rhino ambaye alisema hiyo. Of course sio kama alikuwa yuko serious sana kama alikuwa anatania.
Ana biti lake na
Lakini yeye mwenyewe ukisikiliza ile mistari, mistari si ni balaa jamani.
Sana.
Mistari.
Alafu kikubwa kingine
Lile la Pigi Black lile nalo.
nini mnataka mazee?
Nini mnataka?
Lile mwenyewe lile lenyewe nilikuwa nasema da lingekuwa langu ningechapa ningetembea humu. Lakini sasa ndo la watu, tulishakuwa la watu.
Okay.
Alafu kitu kingine wanasema album ni album inatakiwa ina content. Yaani kwa mfano nyimbo 8, album ina nyimbo 8. Basi jitahidi kila wimbo unagusa watu hawa, unagusa watu hawa, unagusa watu hawa, unagusa watu hawa. Kwa hiyo zile 8 zote ukizichanganya ina maana zimegusa watu wengi sana. Umeona?
Yeah.
Lakini ukitunga nyimbo za aina moja tu au vipi? Zitagusa watu wale wale, wengine zitakuwa ziwagusi.
Yeah, uko sahihi, yeah.
Umeona? Ndio maana album ni kwamba uende kwenye utembee kwenye content tofauti tofauti yani. Yeah.
Sahihi kabisa. Okay, sawa. Nature.
Yes. Niambie mwanangu.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Tumerudi tena ndugu yangu.
Kama jana.
Kachumbari ya?
Kama kijitokea.
Swali ni kwamba kwa nini humu kutia verse umepiga tu chorus kwenye Ndio Zetu, wakati Dubana hili watu walikuwa siku ya kwanza watu wanategemea kwamba verse ya Nature ikija humu atakuwa anakimbia.
Okay.
Lakini ukakaa humu kwenye chorus.
Yeah, mimi sikuingiza kwa sababu watu wangu wote wakali. Kwa hiyo mimi mwenyewe sinaweza kasimama chorus kapiga kali tu.
Ehe.
So ujumbe ushafika. Wote wakali, kila unamgusa TMK kila mtu. Yani kila unamkuta verse ya mtu kajipanga. Alafu sasa uzuri sisi Mungu ametubariki. Sauti zetu ziko tofauti.
Yeah, of course.
Kila mtu anaweza kufiti sehemu ile ambayo anataka kuwepo. Uwezo kumchukua mchezaji mwingine kwa mfananisha na Aziz Ki, hapana, Aziz Ki ni yule yule. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa watamu. Kila unayemsikiliza ni mkali. Na almost TMK tunazali hilo. Ndio maana unaona hata Mzee Busara ukimsikiliza Juma Nature ambaye alikuwa zamani na inspector wako wawili, umeona jinsi tulivyokuwa tunabishana. Hata hii ya mwisho ya juzi kati nadhani umeona utofauti wake, nadhani umeona.
Yeah, hii namba 3 hii.
Yaani kila mmoja unampenda kwa sababu ya jinsi mabishano na uwezo wetu wa kuflow. Uwezo wetu kila mtu anaupenda.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kuzungumzia TMK kila mtu una utofauti tofauti na wasanii wa sasa hivi. Wasanii wa sasa hivi wengi mimi nashindwa kuna. Leo tu nimeambiwa kuna msanii gani sio hapa na mimi sijui. Labda nikimwona tena tu aliniambia. Kuna msanii fulani sio niko akasema ndo nani? Mimi najua jina ndo nalijua. Lakini toka niambia mtu fulani nitashindwa. Lakini sisi tunajua huyu Temba, utajua huyu Keyala Mula, Dolo huyo.
Huyu kama tumwangalie Inspector.
Inabidi wajue.
Sasa ndo hapo ndo shida kwa sababu gani? Wanafanana staili zao.
Ah, ukiwasikiliza sio?
Yani shida ni kwamba wanafanana staili zao. Sasa hiyo kidogo inanipa mimi kujua huyu ni nani mpaka wote kuwajua wote na kwa kidogo.
Ah. Unajua ile juzi ile Rich One, yeah.
Lichiwane kijana kunamjua huyu Lichi.
Unajua ile juzi ulivyowaambia kwamba wanatembea na mabouncer ile mashabiki zao wamekumaindi. Wanasema sasa hivi wana vipato nini, wanavaa macheni ya bei mbaya, kwa hiyo wanaweza kuvamiwa wakajeruhiwa. Baada ya matangazo tarudi kwenye hili swali. TMK moja kati ya tracks zao mahiri kabisa ambazo na bila shaka zitakuwa zitatumbuizwa tunasema pale Warehouse. Remember, mikutano yote tunafanya na TMK humu ndani studio ni kwa sababu ya Bongo Flava Honor ambayo itafanyika tarehe 31 Januari, manake ni Ijumaa ijayo, au sio bwana? Wanaume TMK watakuwa kwa stage kwa mara ya kwanza ndani ya miaka kama mingapi hivi, yani kuwa wote kama hivi.
Sasa miaka mingi sana.
Tembo, nakumbuka mara ya mwisho kuwa wote hivi
Tulipata hii chemist.
16. Sikuwa tunaongea kwenye gari.
10, miaka 16 eh?
Yeah.
Dai bwana, sio mchezo. Sio mchezo. Kwa hiyo baada ya miaka 16 TMK wanaume wanakwenda kukutana na kwa pamoja na mashabiki wao, au sio bwana? Pale Warehouse Masaki tarehe 31 kupitia Bongo Flava Honor. Sawa, Nature tulikuwa tunazungumza tukajia point ya kwamba vijana hao wanasema mzee kama aga yani kiaina kama hivyo na huwajui na nini, alafu sasa pesa nyingi na wana vitu vya thamani. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa rahisi wao kutembea hadharani kama hivyo, kwa sababu wanaweza wakaadhuriwa, wakakabwa, wakaporwa na vitu kama hivyo. Hizo ndo salamu ambazo niliamua nikufikishie. Wewe unasemaje bana hizo?
Unajua bana lifestyle. Sisi lifestyle yetu sio lazima tukuoneshe sisi tuna hela. Sisi tupo hivi hivi.
Ndio hiyo nakubali.
Bablai. Mimi huwezi kunilinda na nilinda nini? Mbona unanilinda mimi mashabiki wangu? Ndio hao waliosababisha mpaka nikapata jina. Kwa hiyo mimi hapa ukiona mimi nimekaa na mtu sio kwamba eti namtegemea yeye eti anilinde mimi. Sina muda naye kwa sababu mimi kila raia ndugu yangu na kila mtu anampenda Juma. Ushanielewa? Kwa hiyo usije kujichanganya ukaniiga mimi. Ukiniiga mimi utakudunda. Mimi maisha hayo sina. Toka nimezaliwa hivi hivi mpaka miaka hii miaka mingapi sasa na ngapi sijui uko nafika 40 kesho kutwa.
Kwani wamesahau uliwaambia
Ni mtu wa kawaida. Nipo jela na shida. Ngoja nikwambie kitu kimoja, wanifuatilie tu kwa undani watajua. Ndio maana nyimbo zangu zote kwanza zilikuwa za ajabu. Kwanza nimeanza na kigeto geto huko. Nikikwambia kigeto geto kwanza kwenye kutimba kwa ndio uwete uwezi kuja kwetu sisi. Sisi kwetu tunakuja kivipi? Wewe sio mtu mzuri kwa sababu wewe unaogopa. Wewe unaogopa, unataka ulinde, unalindwa na nani babu?
Yeah.
Mungu wa kwanza. Wanaopakia wote ni machezi wako ambao wanakufagilia wewe ngoma zako. Kwa hiyo usije ukajidanganya mimi wewe siji nini hakunaga kitu cha hivyo. Wewe na mimi nimeamua kumchukua bouncer, sijamchukua, ni mwanangu tu. Nimwambia tuache tukalengano, tuendelee na shughuli zetu. Sio unibebe bouncer nini? Bouncer mimi ni mwanangu tu, mchezi wangu tu. Kwani tutoka TMK tuko tuna mabouncer, lakini sisi sio mabouncer wetu. Ni machizi wetu wa TMK.
Wanaunga tela.
Yani upiga sio hao tu, wako mpaka wanajeshi, polisi. Wote machizi wetu tu.
Jana mnaanza nyaka.
Wewe ukaanza kukianza nani anilinde, nani anilinde?
Nyaka.
Ina maana hata mimi nisiende sokoni.
Ndio hapo sasa.
Nikachukua magimbi nikale na mapokopoko. Haiwezekani kitu kama hicho bana.
Anayekulinda ni Mungu peke yake bwana.
Wewe ukiona nimekaa mama uso amenizunguka.
Yeah.
Yaani wenyewe wanapenda kwa sababu mchezi wao. Twenzetu mimi nakuja leo na mimi kwenye show yako na mimi lazima nije.
Ndio.
Hiyo ni sawa. Usije ukaona mimi sitaki kwanza mimi sitaki bodybuilder kwa sababu sisi tushabeba sana mavyuma wakati tuko wadogo. Kwa hiyo hii system tunaijua. Kwa hiyo kama amekuja ukimwona bouncer ametulia nini na nini, yule hajaja pale kwa ajili eti kunilinda mimi. Mashabiki wewe unaweza kuwalinda.
Huwezi.
Mshabiki akiamua kukutia chupa zinakutia chupa kichwa tu. Mimi mtu wa watu, mimi bantu.
Au sio? Kwa hiyo
Nyimbo zenyewe zinaongea.
unashauri una
Yo Rimbo, yo. Nikisema Rambo unasema yo, John Rimbo.
Yaani kati ya jamii kuna jina ulikuwa ulijui ndio hilo Rambo.
Sawa, Nature eh?
Ukisikia Rambo ujue AKA nyingine ya Sir Juma Nature.
Yo.
Ah, yake nyingine ni Rambo.
Rambo.
Yo, John Rimbo.
Sawa, kwa hiyo hapo kimsingi pointi ambayo tunaipata hapo sa Nature ni Kwamba vijana wawe karibu na watu wao ili wasiweze kuwadhuru, kwamba ukiwa nao karibu sana wanaweza wasikudhuru, au sio?
Kwa maana sasa utaenda hata msibani, unaweza kwenda kwa sababu na mabouncer tena. Msibani unahitaji kwa Inabidi unaenda wewe ni mtu wa watu, na maana watu wanaruka ngoma zako sababu ni mtu wa watu na wanakubali kitu unachokifanya.
Na vijana wanaenda kweli msibani.
Sasa ukiwa muoga, wewe sio mkweli, wewe sio msanii.
Sawa sawa. Bana Temba, labda Temba anaweza akatuambia pia. Temba, kwenye tulikuwa tunaonana sana tangu kipindi kile, your prime time kabisa, yale madude hapo pale on top, na nilikuwa tunakutana huko mwenyewe tu.
Yeah.
Experience yako ilikuwaje? Because mtaa kwa mfano wakati latoka na mpenda yeye lile ilikuwa all over Tanzania, kila mtu alikuwa analiona, analisikia, na watu wanaku ni star yani, unajua eh?
Yeah.
Lakini tukikutana ulikuwa uko Temba na kuona tu Temba labda na mwana mmoja wawili hivi.
Yeah.
Sijui ama ustaa ule ulikuwa unakabiliana nao vipi wewe kwa namna yako?
Mimi kwanza, cha kwanza maisha yangu mimi siku zote nilivyo, nimezungukwa rafiki zangu wengi mimi ni maaskari, sababu nilikuwa kwenye chombo cha ulinzi na usalama. Mimi unaponiona, ukimwona mtu ambaye unamjua sio mwanamuziki, ujue
Soldier.
ni soja. Nilikuwa mimi siwezi kusema kama wakati ule nilikuwa star niseme bana nalindwa au kwa sababu mwenyewe ni full beto kazini. Yaani ukija hapo uje umeshiba, Yeah, ingia toka.
Vitu vipo.
Siwezi kusema eti mimi narudi nyumbani nisindikizwe au naenda kwenye muziki nisindikizwe au nini nilinde. Hapana. Mimi sina time hiyo. Mimi mwenyewe niko full beto.
Okay.
Kwa hiyo hata kipindi kile unasema Jabiri, nadhani tulikuwa tunakutana mwenyewe kwa unaona.
Au sio? Mara nyingi, yeah.
Sana sana nitakuwa na marafiki ambao nimekuwa nao na wengine nilikuwa nao kazini.
Marafiki. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema ile na hofu. Kwa nini? Niko kwenye nchi yenye amani, mashabiki zangu ndio wananipenda, nimewapa nyimbo kali.
Yeah.
Sasa unakuja unataka nini? Simu?
Yeah.
Simu yenyewe siku hizi ishakuwa sio deal tena. Unataka nini?
Sio deal tena. Bana, vitu vimo hapo kwa Richiwani hapo. Ma flying kick manini, vitu vipo baba.
Tuko vizuri.
Richie.
Ambie mwanangu.
Richie, wewe sasa katika wale, wewe mwenyewe kuna jina lako moja unapenda kulitumia, makontao, sio?
Kontawa.
Wale makontao sasa wale. Rich, unajua kila sehemu yupo, Ilala yupo, kenda wapi yupo, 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 sijui.
Midfield. Kiungo mchezeshaji.
Wewe kila sehemu upo na nini? Maybe unaweza ukatupa walau funzo, kwa sababu umesikia vijana wengi inawapa shida hiyo kuweza kujichanganya. Yaani ukiwa on top of the game, wewe ni superstar na nini, kujichanganya hiyo kama ambavyo nyinyi mnajichanganya inawashinda, na ndio maana inaweza ikatokea vitu kama hivyo, anatafuta hata mtu wa kumlinda labda na nini. Lakini wakati ule pia na wewe tulikuwa tunakuona popote pale, sawa, unaweza ukawa upo kwenye gari lakini ukishuka unajichanganya street na kila kitu. Kaka Rashid yeye ndo usiseme, yani kaka Rashid alikuwa yuko everywhere, yani unakutana naye anakupa tano, maisha yanaendelea. Labda wewe experience yako na umaarufu ule.
Mimi kwanza naweza nikasema kwamba funzo kubwa ndio nilipata kwa ndugu zangu hapa, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma jitegemee, lakini mitaani kwa naishi nimeweza kuishi Kariakoo, baada ya Kariakoo nikawa naishi Posta.
Yeah.
Umeelewa ile ushuani kule kina GK sio kina nani. Lakini kwa wiki nyumbani labda naweza nikakaa labda nusu siku, lakini siku zote niko Temeke.
Okay.
Kwa hiyo maisha ambayo wanaishi ndugu zangu mimi pia.
Okay.
Wanasema kwamba usitegemee cha mshua, tegemea chako.
Cha mshua.
Kwa ndio maana watu wengi sehemu nyingi ukienda, bwana yule mbona mtu akishua yule. Hii watu muonekano wao uko hivyo.
Okay.
Hata maandiko yanasema wapo wengi watakuja kwa jina langu, watatoa mapepo na yatatoka, lakini msiwafuate.
Bana.
Sijui umenielewa hapo. Nimejaribu kidogo kuchima.
Vitu vimo sio?
Biblia ipo.
Mchungaji Lichiwani.
Vitu vimelala. Vitu vimelala.
Askofu.
Pastor Richie.
Sawa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi maisha yangu mengi sana nimekaa kwa ndugu zangu Temeke.
Kanisa nini? Okay. Sasa.
Kwa hiyo huku sijajichanganya sana.
Okay.
Maisha mengi yalikuwa Temeke, ndio maana unaona nimeweza ku adapt, ni wasema nini?
Kuadapt.
Kuadapt.
Okay.
Kwa karibu zaidi.
Okay, nimekuelewa. Bwana, msikilizaji hapa nilikwambia leo tuko na bwana Chizo hapa. Chizo Drama.
Yeah.
Huyu ni mwanetu, ni mwandishi pia, na leo tumemwalika pia kuweza kushare mawili matatu. So yeye anawakilisha wa mtaa na wana mitandao kama yeye ambao pia wamekuwa wakipost content mbali cha kushare. Usalama wa artist, umekuwa mara nyingi unaandika makala nzuri nzuri. Usalama wa artist, kujilinda, lakini kaka zetu hapa wao wametuonyesha namna ya kwamba wao walikuwa wanategemea zaidi Kuishi na mashabiki zao kama marafiki, kiasi kwamba marafiki wale, yani wale mashabiki hawatamani tena kuwadhuru, sana sana wanataka tu kuwasaidia. Nini ambacho unaweza ukashare hapa? Unaweza ukasogelea mic kidogo.
Kitu unachofahamu, najua kwenye kundi la watu kila mtu anakuwa na intention zake.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sio safe sana, lakini pia sio hatari sana, kwa sababu wapo wa kukulinda na wapo wa kukushambulia.
Okay.
Kwa haitakiwi available sana unapokuwa mtu wa tofauti kidogo kwenye jamii, una status fulani. Kuna mazingira ambayo unatakiwa ujijengee, ambayo ni kitu muhimu sana. Lakini sasa hivi ukiacha kwamba ni showbiz, kuwa wengi hata wanapofika pale walipo, ambao wasanii wengi tunaowatizama sasa hivi,
Yeah.
kuna njia ambazo wametumia za mashaka sana
Kwenye Kufika walipo, okay.
kufika walipo. Unaelewa?
Yeah.
Sasa wana ile insecurity. Watu wajiamini kwa sababu wameshafika sana mjini.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Hilo nayo inaweza kuwa ni moja ya sababu ndio maana ukuta watu wanaamini sana kutembea na watu wengi. Kwa sababu namna walivyofika pale.
Yeah.
Kuna mshike mshike huko chini.
Okay. Okay.
Kwa ni vitu kama hivi.
All right.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, tunajifunza pia humu, tunapata haya maneno, tunajifunza ndani yake, lakini vile vile kama kukumbushana. Mwingine ambaye nimekutana naye mara nyingi akiwepo on top of the game bila wasiwasi wowote ni Inspector, kwa sababu Inspector mzee wa misosi kwa Masanga. Inspector, tumekutana sana kwa Masanga pale.
Yeah,
Na ulikuwa wakati mwingine unakuja 6 usiku.
Yeah.
Au sio?
Kweli.
Na ulikuwa kama hivyo ulivyo sasa hivi, za thamani kabisa.
Yeah. Toka siku nyingi.
Nini kilikuwa kinafanya hauna wasiwasi kabisa kama vijana wengine?
Kati ya maeneo hatari zaidi kwa kipindi cha miaka nyuma ilikuwa Temeke Mikoroshini.
Of course, yeah.
Lakini maeneo ambayo nilikuwa mimi natembea anytime, muda wote.
Yeah.
Na hiyo kwa sababu kama ndugu zangu walivyosema awali hao, sisi bwana tulijitahidi sana kuwa watu wa watu.
Yeah.
Tuliishi na wale watu bila kuwabagua katika aina yao, kwa sababu unajua uhalifu huko tu, huko na unadhibitiwa, lakini yani huwezi kusema kwenye jamii kila siku watu wahalifu wanazaliwa.
Sure.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishi na watu aina tofauti.
Yeah.
Ambao sisi tunajua kabisa maeneo tunajaribu avoid, lakini ukiachana na hiyo kuyakwepa, unajaribu kuwakaribisha wale watu, kuzungumza nao, kuwashauri. Hilo ndo limesababisha hata AKA ya babu ikaja, unajua? Aha, unakwenda kwenye maskani zao. Tunaangalia ukiingia deep kwenye mitandao utaona kuna watu wa aina hiyo wanafuata watu hatari sana, kuwafanyia counseling.
Yeah.
So sisi kama Temeke, kwa sababu yale ni maisha yetu, tumezaliwa kule. Wireless nyumba namba 28, nikakaa Mikoroshini, naishi pale, natembea kwa Juma Kurasini hapa. Unajua bichi ni kati maeneo hatari sana, bichi ya Kurasini.
Of course, yeah.
Alafu uwanja wetu ule wa Mtoni, Juma, Sifa naitwa.
Skimba.
Uwanja wa Sifa hatari, Mabatini.
Sifa.
Hapo Mabatini hadi Juma ameimba kwenye ile game.
Yeah.
Wauza mitumba watashiriki kweli. Refa Kibaka anaichezesha Sasa sisi tulikuwa tunaishi nao watu katika hali ya kawaida, lakini naunga mkono hoja ya jamaa mchambuzi wetu hapo alivyokuwa amegusia kidogo kwamba ukishakuwa public figure kuna namna fulani ya kuishi, na hiyo sisi tunayo kama alivyo.
kwa mashaka.
Usione licha na kitambi, unaweza ukachezea tai chi ukalala taya akavunja.
Kwa babu vitu vipo.
Shaolin zipo. Wewe unakumbuka ile TMK halisi ile?
Wana sawa bwana.
Yes.
TMK Wanaume Family tuko nao hapa. Remember wana jambo ambalo linafanyika tarehe 31 Ijumaa ijayo, Warehouse Masaki, Bongo Flava Honor. Hao jamaa bwana wanakwenda kupatiwa heshima zao, watapata plaques pale live, zitakabidhiwa pale. Bana Inspector atakuwa ya pili anatia kibindoni ya Bongo Flava Honor.
Yes.
Sambamba na Nature pia itakuwa ya pili hiyo, anatia kibindoni.
Yeah.
Au sio bana? Lakini yote kwa yote hii ni ya TMK Wanaume, kwa hiyo kila mmoja crew.
Yeah, hii ya crew, hii ya crew.
Ya crew ya. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya moments muhimu sana. Black, hiyo track iko tayari. Sasa tunakwenda kusikiliza moja kati ya tracks muhimu sana kwenye historia ya TMK. Nzuri sana. Kati ya joints ambazo zilikuwa zinachekesha lakini zilikuwa zinafunza, sio ile funza ya kila Msodoki.
Na kila msanii ambaye alikuwa yuko juu wakati ule alikuwa lazima atumie nafasi yake kufikisha ujumbe huu.
Msodoki anakwambia huu wimbo unafunza, au anakwambia hii hadithi inafunza, alafu anaweka kama
Funza wadudu,
kama wordplay hivi, anakuwa anaiacha inaelea elea hivi. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo inatoa mafundisho wakati ambapo unajua early 2000 hiyo kurudi nyuma huko ilikuwa HIV ilikuwa inabamiza vibaya sana yani. Kwa hiyo watu walikuwa wanakumbushana kupitia nyimbo na ilisaidia sana kuogofya vijana katika namna hii. Tukirudi tutajaribu kuzungumza. Tuko live pia kupitia YouTube EFM Tanzania. Nitarudi na kusoma ujumbe wako hapa pia wakati ambapo tunataka tupate hadithi kuhusiana na wimbo huu. Maybe Rashid unaweza tuambia
TMK kwenye hii ngoma style ya chai, alafu ulikuwa unataka chai, sasa hivi unalalamika inaunguza, ni kama vile unachekesha hivi. Umeona, ni kitu ambacho inawezekana kuna watu wengine leo ndo wanaweza kujua kwamba kumbe walikuwa wanazungumzia HIV, kwa sababu walikuwa wamezungumzia ujumbe ambao ulikuwa umejificha ndani yake, wamekatafsiri, lakini ulikuwa na maana kubwa sana. Mimi niwape hongera washikaji kwa sababu aina ya ujumbe ambao walikuwa wameufikisha kipindi kile, nafikiri uliweza kubadilisha jamii kwa asilimia kubwa sana.
Alright.
Yeah.
Sawa, nije YouTube hapa kidogo ni check na message zenu. Anasema noma sana mzee wangu, naua kibonge tozi, sema hiyo kale ya leo umeua sana kaka. Director, bwana director Majagi.
Kwanza nayo hiyo.
Hii ndio ya kwanza sasa, sio nimeanza nayo.
Nani
huyu director Majagi?
Majagi huyu.
Lakini sio Majagi yule. Huyu director Majagi kutoka Omega Thread huyu.
Ah, okay.
Kwa sababu ni mtaalamu wa suti naona ametoa shout out. Sasa hii bwana
Suti rangi ya limba hiyo.
Rangi ya limba sio? Bwana shout out kwa okay sawa bwana. Mtu mmoja hivi anaitwa Alex Designer kutoka Kigamboni pale. Zoezi limesimamiwa na MC Kibaba hii. Kwa hiyo shout out kwao pia. Tisha sana watu wangu. Bano Fashion anasema okay, ndo yeye huyo sasa director Majagi aka Bano Fashion. Samiri Mswahili anasema pamoja sana sawa. Moru anasema full house, mwambie ndani asikae kinyonge. Hajakaa kinyonge, tuko full house. Wachuja nafaka wana dude moja hivi linaitwa tunafanya kazi, sele dude ni noma. Waulize je, hawana mpango wa kulifanyia remix kwa mtindo wa kisasa? Sawa bwana, wachuje wapo hapa. Big up, umoja ni nguvu. Usisahau kuuliza kama ni kweli Sir Nature alihusika kulivunja kundi kipindi hiyo. Tena Temba huwa na toothpick muda wote, nini siri yake au maana yake? Nature, ili swali la kundi nafikiri litakufuata hapa muda si mrefu, liweke pembeni. Na Temba, swala la toothpick inabidi utueleze kuna siri gani hapo, maana leo msikilizaji wala sio mimi. Kwa hiyo tueleze lila siri gani alafu tutajua. Okay. Sawa, anasema kuna members wa TMK wanaume family kama Mzimu Malipo, Jongo, Bob Q, Lukeza, Baba Levo pia watakuwepo kwenye Bongo Flava Honor. Nilikuwa na wakubali sana hao, manake wengine hawasikiki kabisa nao. Asante. Yeye anaitwa Moses Junior. Kelvin Stanley anasema mlinzi mkuu ni Mungu, lakini Sir Nature sisahau, mtu anapokuwa na mafanikio sio kila mtu. Anasema tuachieni sisi wa YouTube tusikie nyimbo jamani. Wewe Kuvi. Sasa sikiliza wewe ambao unatutazama YouTube, hatuwezi kuziachia hizo ngoma kwa sababu hizi nyimbo za hao mabwana asilimia kubwa zina haki miliki. Kwa hiyo tukiziachia YouTube hapo tuna maana hata YouTube yetu pia inafutia hao bwana, nyimbo zao hizo wamekuwa wakali hao bwana. Hawataniwi hawa. Kwa ndio maana huko YouTube huwezi kupata. Wewe angalia tu interview ndugu yangu, ila nyimbo hizi utazisikiliza baadaye. Nenda kwenye akaunti zao kasikilize ya mawe.
Atazipata kwa utaratibu maalum.
Sawa.
Godomi, oya Kuvi waulize wanaume mbona Chege hatumuoni? Haya sawa. Hassan Mkanda wa Mbweni Dar es Salaam, Jabir pamoja sana au jamaa wa moto sana, tutakutana hiyo tarehe 31. Tisha sana mwanetu, jamaa anajichanga huyo, anataka aje hapo. Sawa, limeisha hilo. Sawa. Tuanzie chai. Mimi najua kaka Rashidi ndo huwa hizi idea nyingi hizi huwa yeye anajua jinsi gani zilizaliwa. Kwa hiyo hebu tukumbushe kidogo chai ilikuwaje kaka Rashid?
Nyimbo ya chai nafikiri tulikuwa tunaenda kwenye tour moja ilikuwa Nairobi nakumbuka. Sasa kipindi kile Dunga anakaa kule kule Nairobi Kenya. Sasa tumelala tumeamka asubuhi. Oya jamani kuna breakfast kule tuende tukapige chai. Tukatoka wote tukaenda kunywa chai. Sisi tumekaa kaa pale mara simu ikaingia. Akaja kutuambia Fela, oya bwana kapiga Dunga hapa anasema kama vipi tukarekodi kama na nyimbo, tukarekodi nyimbo yote tulikuwa tumpe studio kwake tukarekodi.
Okay.
Umeona? Sasa mnarekodi nyimbo gani? Nafikiria nikatoa nikasema turekodi nyimbo inaitwa Chai. Watu wote wakacheka. Chai ni kwamba chai si chai mara nyingi lazima iwe ya moto, si ndio? Sasa chai si unainunua mwenyewe ya moto, eh? Si ndio? Unapokunywa sasa baadaye unalalamika, aya, unalalamika sio? Sio unajua? Yaani sawa sawa na unapokuwa unataka nani au sio totos nini au vipi? Si unagaramia au sio? Mtoto atakula kiepe ndege au sio bwana, atakula bia sio atafanyaje nini? Afu baadaye ukienda kupata chai unalalamika, washikaji hawaji kunitembelea si nini, siku hizi wamenikimbia nini, unajua ile. Kwa hiyo ni sawa sawa na chai. Yaani tulichukulia mfumo huo wa chai ni sawa sawa na ngoma, tuseme kama tuseme ukimwi au sio? Yaani ukimwi tulifanya kama ndio chai na chai ndio kama ukimwi au sio? Ndio ile kwa hivyo.
Watu wanasema verse yako sana una lakini
Baada ya kutokea tatizo
watu kama watu walikuwa kwamba na chai huyo. Leo neno liliondoka mdomo wake. Kaza tumia mzigo atasikia nataka chai bwana.
Siku hizi utasikia ana kinywaji au breakfast. Usiende kuna breakfast bwana.
Bwana Dolo, verse yako kidogo kama utiatia vineno neno hivi.
Yeah. Walipata bahati ndugu zangu walifanya.
Hivi wewe ukutia
Sikutia neno.
Kuna mtu basi nimemfananisha na wewe kwenye hii nani? Si ni nani? Ulipiga wewe?
Karama.
Karama.
Chege, mimi, Nature Chorus.
Sawa, sawa. Nimekumbuka Karama, sawa. Karama yuko wapi? Karama kama kapotea hivi.
Wakati tunafanya hii mipango, yeye alikuwa kwenye mipango mingine. Kwa hiyo hakufanikiwa kuingia huko.
Mzee wa kujitoa mwanga huyo. Basi atakuwa anajitoa mwanga part 2 tena. Okay. Sawa. Nature. Sasa hili swali bwana lipo hapa kwa takriban zaidi ya miezi mitatu hivi. Au sio? Swala la sababu sasa hivi najua sasa hivi tuko pamoja tuna celebrate like vitu. Unatajwa sana kwenye kuvunjika kwa kundi. Kwenye story. Yani story, kila story bana, Nature bwana ndo aliamua kujiengua bwana, Nature ndo aliamua kujiengua. Okay, Nature aliamua.
kujiengua. Nini kilitokea wakati ule mpaka kikamfanya Nature akaamua kwa wakati ule kujiachia na brother zako? Maana ile TMK ni family, ndio maana mpaka leo ni rahisi kuwakutanisha tena pamoja mkafanya, kwa sababu ni familia. Na baadhi ya wengine, kwa mfano KR, yeye alizungumza tulipofanya naye last week ile, alizungumza kwa upande wake, akasema tu kwamba yeye mwenyewe mwanzoni taarifa alikuja akaiona tu magazeti na aliumia sana. Chege tulifanya naye miezi kadhaa iliyopita, akasema yeye hawezi kuzungumzia kabisa kuhusiana na kuvunjika kwa TMK mpaka wewe siku ambayo utaongea. Yaani anasema kwamba wewe ndio unajua. Taarifa sahihi ni zipi Nature? Nini kilikufanya ukajiengua? Ama ni kuna kitu kingine ambacho pengine sio wewe ambao ulijitoa, labda kulikuwa kuna sababu nyingine ambazo hatuzijui kabisa kwa wakati ule? Just kuweka rekodi tu sawa.
Kwanza kuvunjika kwa kundi ni kitu cha kawaida sana.
Ndio.
Hususan unaona hata nani G-Unit Makundi mengi sana ya Ulaya.
Mengi.
Ni kitu cha kawaida. Ni mfumo tu ambao unakwenda unabadilika. Alafu sasa TMK ilikuwa ni taasisi, tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo lazima shetani ataingia tu hapo. Kwa hiyo kuacha hivyo ni kutengeneza kitu kingine, na ndio maana unaona familia imebaki, afu TMK halisi pia imekuja. Wakati TMK family respect mama, tumemwambia sisi tujitoa anzishe kundi hilo kwa sababu tulikuwa wengi kutoka kali. Sasa tunafuta watu wangapi katika watu milioni 2?
Kweli.
Tuko wengi. Hata ukianza kutufuatilia sisi tuko wengi kinoma, afu watu wakali. So kuvunjika kwa kundi sio sababu ya mtu kusema kitu fulani toka amevunja kundi. Unavunjaje kundi? Mimi sikuwa kiongozi. Huwezi kusema mimi nimevunja kundi, unavunjaje kundi? Wakati wote tunajiamini.
Sahihi.
Umeshanielewa? Kwa hivyo vitu ni vya kawaida. Hata Wu-Tang mwenyewe wako 36 chamber. Kuna Wu-Tang Clan mwenyewe. Chamber. Yaani kuna 32 ambao 36 wengine ambao wapo Wu-Tang lakini sio Wu-Tang.
36.
Mle ndani Mfano tu mdogo tu.
Affiliates yao wanaitwa. Washiriki.
Redman. Redman yuko kwenye 36 chamber lakini sio Wu-Tang mwenyewe kama Inspectah Deck. Ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida duniani hivyo hivyo. Na mchezaji wa Simba usimkataze aende Yanga, na Yanga usimkataze aende. Huo ni mfumo tu wa maisha jinsi yalivyo.
Okay.
Mfano midogo inatosha. Hiyo ni kawaida, lakini si ndio wale wale unatuona hapa.
Ah, kabisa.
Halisi na timu familia. Kitu hichi Kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo hapa hamna kinachoharibika, hapa ni mapanga sha. Mwanzo mwinga mpela mpela. Hakuna kuchoma mwindi kwa kutumia tochi.
Sawa. Kulikuwa kuna swali moja hapa ambalo lilikuwa limeulizwa according to story fulani, kulikuwa kuna andiko fulani la mwanahabari nguli kabisa Bwana Lukman Maloto. Najua mzee, timu yenu, timu ya Bongo Flava ona. Moja katika maandiko yake iliyomkasirisha Nature wakati ule ni mara baada ya wewe kutajwa kwenye zile tunzo za MTV zile Europe, MTV Europe Music Awards nakumbuka. Bana, vijana wanatakiwa wafahamu kama Nature alitangulia bana kwenye zile tuzo alikuwepo Nature kitambo hiyo, kwamba ulitajwa na ukatakiwa mzee utimbe Copenhagen, Denmark. Halafu ikasemekana kwamba kuna michezo ilichezwa mzee haukutimba Denmark. Watu wakasema Kirobonga alikasirika sana, akasema mimi nisende Denmark wakati nimeitwa. Watu wakasema mzee wetu kuanzia hapo mzee hasira ndo zikapanda na nini, ukaamua kujitawanya kipindi hiyo. Hizo ni taarifa ambazo ni maandiko hayo.
Ya Bwana Maloto. Vesi nne wakati mko watu wenyewe mko 18, anakuambia uimbe vesi zote nne.
Rafiki yake Richwa.
Umemtaja bwana, kamtaja kwa msisitizo kabisa.
Na anasikiliza. Sio kwamba eti asikilize. Anafuatilia. Basi times 4. Alafu uende ukaperform zote utaweza vipi?
Okay, tuache na kwanza. Bana, ili kweli ile kwamba hiyo safari ya Denmark ilivyoahirishwa mzee kidogo ukamind.
Sio kumind. Sasa na mind nini? Mimi sija mind.
Okay.
Kikubwa ni mfumo wa sisi wenyewe wasanii jinsi tulivyo na categories. Sisi tunavyozidi kuendelea tunaangalia tunakosea wapi, tunapanga nini. Alafu najiamini, najua kabisa, mimi najua Mwenyezi Mungu amenileta hapa kwa kitu hiki kimoja tu, nifanye kitu kizuri That's what I'm talking.
kabisa.
Mimi na maana sijakosea chochote, nadhani tuko vizuri.
Sawa. Limeisha hilo. Sawa. Katikati pale bana, leo tuna bahati nzuri sana. Leo tuko na Halisi hapa na family. Kabla tujaendelea kwanza, labda Rashid kuna cha kuongezea hapo?
Mimi na swali moja kuhusiana
Sorry. Tuendelee.
Na swali kuhusiana na brand yake mwenyewe, anasimama mwenyewe, anatengeneza mkwanja wake mwenyewe, lakini mlikuwa kundi kwenye masuala ya kutengeneza mkwanja kama kundi, nataka nifahamu jinsi ambavyo mlikuwa, yani fedha ambayo inapatikana kwenye show mlikuwa mnagawana vipi, kwa sababu mlikuwa mko wengi, alafu kila mtu alikuwa ni brand ambaye alikuwa na uwezo kusimama mwenyewe peke yake.
Mara nyingi kwanza ukajua hiyo ni siri yetu. Yaani sasa mimi nikuulize hapa hapa mjengoni vipi mnalipolipo vipi?
Ano, yani maana yake ni kwamba mlikuwa mnagawana kwa mtu mmoja mmoja, labda nani, labda sababu huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawana majina sana, lakini wengine walikuwa wakubwa zaidi kuliko unajua.
Ya kuwa unapata kutokana na uwezo wako. Wewe uwezo wako kutoa na utakapo perform stejini ndio hivyo utakavyolipwa. Na hayo ni makubaliano kwa friends. Tunafanya kazi kirafiki zaidi. Na naamini hata hiyo imetugharimu baadaye baada ya kuendelea zaidi hiyo imekuja kuleta shida. Impact tunayoona sasa hivi, yani ukiangalia na baadhi hata ya nyimbo vipi, yani mambo vipi fresh, njoo njoo kajiunga kwenye kundi. Mambo vipi, weka verse hapa. Kwa unajikuta hata kuna mtu aliimba nyimbo moja ndani ya albamu ya TMK, aliweka verse moja analalamika, kuna kipindi anakuta anakuja anadai haki. Sasa unafanyaje?
Na ni haki yake pia.
Ni haki yake ndio, kwa sababu tulikuwa tunafanya kirafiki. Kwa hiyo hata ukiangalia hizo hata malipo yalikuwa ni hivyo.
Kwamba mtu aliyeplay part kubwa ndo anatakiwa apate kikubwa kidogo.
Yes. Yeah.
Hapo pia anasema hiyo ilikuja ikawagharimu sana katika muziki.
Baadaye kikweli kihisia ilileta shida. Hiyo ilileta shida kikweli.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na bana Black here. Twenzetu sasa tupitie pitie kwenye tujikumbushe kidogo zile nyakati za mashaka pale TMK ni pale. Inabidi tuachie moja kati ya joints hapo sasa tayari bundi kishaingia katikati hapo. Kila mtu sasa anatoa piga ni kupiga hapo bwana bwana. Katika piga ni kupige bwana. Babu anacheka sana.
Huyo mzee wa shoti anagusanisha haya. Haya, pigisha shoti, pigisha shoti.
Cheke cheke na muona noma cheke.
Twende na kazi ipo hapo mwanangu. Pigisha shoti Black hapo kwanza kidogo.
Eti dapaka.
Twende. Anakuambia sana tu, yani ilikuwa inachoma yani. Nasikia babu ukao ukiingia unaona haya. Babu, hiki kilikuwa kinu kimekuja upande wenu hiki.
Yeah. Yeye ulipigwa mwiba alafu tukakaa chini sasa. Upande wa pili ikabidi tukae chini.
Hebu leo nataka watu wa halisi. Wa halisi hapa mkoa tatu hapa. Nature, Babu na Rich.
Na Askofu. Askofu Rich.
Kila mmoja kwa namna yake niambie ulipotoka Umua alijisikiaje kwenye nafsi? Hebu tuanze na Rich kwanza. Rich hajaongea muda mrefu sana. Ulipotoka Umua mzee wangu.
Kwanza wao walianza kutoa hii akili. Tulianza sisi.
Ndege Tunduni.
Tulitoa Ndege Tunduni.
Ndege Tunduni ewa.
Nakumbuka tunaitambulisha Ndege Tunduni na kituo fulani cha radio kilikuwa kimekata. Lakini kwa sababu za kibiashara siku hiyo wakafanya mambo yote, ngoma ikaenda hewani. Nakumbuka tunaitambulisha wapi pale mvua ilinyesha bati likaangukia mixer. Dumila sijui kama tena Dodoma.
Dumila.
Umeona hiyo balaa sasa ilivyokuwa. Kwa hiyo ndo tulitambulisha sisi nani Ndege Tunduni, waje wakapiga hii. Baada ya kupiga hii sasa ndo bwana kumbe mama ndo yako hivyo. Lakini nakumbuka sisi baada ya Dumila kwa kumbukumbu zangu hadi leo hii. September classmate wangu nimesoma naye darasa moja dawati moja. Nikanampigia simu zangu akaashiki. Na hiyo mwanzo mwanzo kabla kina Dolo sasa fikiri kwa kule. Mimi na Juma nakumbuka tuliendaga Mombasa. Tulikuwa tuna show wote hawa. Sasa mimi nilikuwa naalikwa tu naenda kama washikaji zangu nini. Tumetoka chuo kikuu asubuhi yake sisi tukaenda Morogoro nakumbuka.
Yeah man.
Mimi nikaenda na Juma Arusha, baada ya Arusha tukaenda Mombasa. Kurudi ndio ile vuguvugu.
Eh bana.
Kwa hiyo baada ya hawa jamaa kuachia hii, sisi tukaona bwana kumekucha huko. Ndio tuka Juma akaniambia bwana hapa ngoja niite jeshi langu. Wakachukuliwa nani Dolo, akachukuliwa Kalama na nani mwingine alikuwa?
Kina Mzimu.
Sikumbuki ni nani. Kabla kina Mzimu baadaye.
Kina Mzimu bado alikuwa.
Kwa walivyotoa hii sisi tukakaa, tulivyoenda kwenye show Morogoro, wao walitoa ngoma nyingine. Sisi tukaja tukapiga tatu bila.
Yeah.
Nakumbuka
Ishia hapo hapo tutakuja hapo hapo.
tukutana Dodoma ile.
Sawa.
Wewe tumekutana naye Dodoma.
Dodoma mimi nikaingia kama super sub.
Sufficient.
Nature kazi ipo hii. Wewe uliipokeaje yani? Kwa sababu unajua hii ni vita ya ndugu eh? Yani wanao kabisa, lakini unaona kabisa mwiba umetoka, lakini yote kwa yote kiushindani wa muziki ilikuwa kubwa sana ilivyotoka, yani ilitetemesha kusema kweli. Uliipokeaje katika hali ya
Kwa sababu kipindi hicho hicho Wu-Tang nani walikuwa washavurugana vurugana kule Ulaya, nikajua kwamba hata Bongo inawezekana.
Inawezekana.
Kumbe ni ushindani wa biashara. Ushindani wa biashara. Ndio maana narudi pale pale kwamba sisi wote kwanza tuko vizuri.
Okay.
Sio kundi la huku wala sio kundi la huku. Sisi wote tunatemeke na sisi ndio waanzilishi wa hilo kundi. Kwa hiyo tunajua chanzo chake, tunakijua. That's why tuko pamoja.
Sawa sawa.
Ukimwona mtu hapa hayupo hapa, basi kutokana tu na biashara zake zingine.
Okay.
Unanielewa? Lakini wote wakali.
All right. Dolo, upande wako vipi nilivyotoka hii kazi ipo?
Nilikuna kichwa. Nilikuna kichwa Kiroboto akaniambia bwana sasa tunafanyaje hapa? Aisee kwa kwamba kuna siku P-Funk alisema sasa mimi nachoomba mje kuchukua biti. Alienda kwanza Richi. Akaenda kaita biti, akamwambia hii biti bwana hapana, bado haijakaa vizuri. Basi kama vipi basi itabidi wewe uje basi. Umeona tukaenda tena tena na Richi. Umeona kwenda na Richi ndio kulisikia ile tum tum.
Hapo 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 hapo.
Pale mimi nikashuka kamba oya majani. Hiyo biti sawa yeye ya jana nilisikia kidogo. Sasa unasikia uzuri sana mwanangu.
Aha.
Kwa hiyo ndio ikaja tatu bila.
Sawa. Baki hapo hapo. Inspector anasema alivyosikia hii akajua vitu vimekubali, vitu vimeshika kabisa. Kaka Rashidi, ukisikiliza verse yako hii,
Yeah.
kama ulilipoza yani wewe ndo sijui ni ukaka ule, yani wewe ukurusha mawe kabisa kwenye verse yako. Uliipoza, wenzio ndo wakawa wanarusha mawe. Kwa nini?
Sasa mimi sikuwa nataka kazi ziendelee. Lakini sasa dude ilikuwa la kipinzani. Kwa sababu kipindi ndio kipinzani tayari kishakuwa. Unajua kishakuwa side two sides, au sio bwana?
Two sides, yeah.
Lazima kuna huyu ataleta hiki, huyu ataleta hiki. Yaani kwa mawe mnapiga na mawe. Sasa mimi sasa kwenda hivyo, nasema mimi siwezi kwenda hivyo. Ngoja mimi niweke kwanza nitengeneze reli hapa. Kwa wajifanya hayo mambo yao.
Yeah. Yote kwa yote bwana, hii iliweza kunogesha na ulikuwa ni mua mzito sana kuelekea TMK halisi. I hope na hii tutaisikia pale warehouse, au sio? Hii tutaisikia eh?
Itakuwepo, itakuwepo.
Sawa, Black ye. Zetu kwanza tupige sasa mua wa pili, sasa tuelekee halisi, halisia. Pale leo nimewauliza vijana vipi, ulikuwa upande gani? Kwa hiyo wanaoandika family wanaandika family, lakini wakija upande huu wanaandika tu halisi halisia, wamemaliza.
Talent. Na shout out kwa wengine
So tuwenzetu halisi halisia ambao wako TX hapo wanahusika na kustream live YouTube hapo. Shout out kwa Bi Zainab na Zainab Ameir na Bwana Laxi Pro, au sio bwana? Hii ilikuwa jiwe jingine sasa limerushwa kutoka upande mmoja kwenda mwingine baada ya watu kuumizana na kazi ipo, tukapata tatu bila. Na kusema kweli hizi zilikuwa nyimbo mbili powerful sana. Sijajua wenyewe mnazi vipi, lakini kila mmoja alikuwa ni kama jiwe lake amelishika mkononi. Mtu akitaka kumpiga nalo mwenzie anaweza kulipiga. Rich One mishare kabisa na mapanga ni make katika vesi zako ukawagusa wale eti da mpaka alafu ukanyamaza kimya. Umeona? Ndugu zako wale, lakini ulikuwa umeamua kuwachapa namna hiyo. Kwa nini cha?
Kwa sababu za kibiashara.
Sawa. So wakati ule niliwauliza members wa waliokuwa halisi wao walijisikiaje ilipotoka Kazi Ipo. Temba ilipopigwa 3-0 hii ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni ngoma yenye nguvu sana na yani watu wanakiri kwamba nyinyi mlikuwa mmetoa mawe makali sana, lakini wanakuambia yale mawe yalikuwa yakipigwa na 3-0 pia lazima na nyinyi muingie unyonge, yani kwamba sijui when 3-0 ilivyotoka, how was it?
Yeah, ni track kali, ilikuwa kubwa. Obviously mimi nilikuwa najua kabisa, nilikuwa nategemea kwa sababu sisi tulianza kutoa na kwa sababu kuna side mbili, kwa hiyo lazima nao watajibu. Mimi nilikuwa najua kipindi kile, namwambia Fela, yani muda wote hapa zipiti siku mbili kuna kibanzi kinakuja cha jitu. Kwa hiyo ilikuwa ni kucheza na alama za nyakati na techniques. Sasa sisi ndio maana tukaenda baadaye tukachange, tukapiga damu mpaka Moro, tukalainisha kidogo. Umeelewa? Sababu wenzetu mimi nilikuwa najua kabisa huku kuna hasira, yani nyimbo nyingi zitakuwa zinakuja ni za maisha, umeelewa bwana, hard life kitu kiko hivi. Nikamwambia bwana hapa tuchezeni kidogo na mapenzi hapa, ndio tukaweka damu mpaka Moro. Mimi nadhani ukiangalia za kwao halisi sidhani kama walitoa nyimbo yote inahusiana na mapenzi eti. Hichi ndizo hakulikuwa hakuna. Kwa hiyo hata sisi tuliangalia kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kaka Rashidi, Wewe ulituambia jinsi ugomvi huu ulivyokuwa unakuathiri kwa namna moja ama nyingine, yani kwa sababu wote walikuwa wadogo zako, sio?
Yeah. Yeah.
When this song ilipotoka 3-0 na ikawa ina nguvu kweli kweli, afu huko upande wa pili unaona kabisa Kirobonga naye anacharaza nini, babu naye mwanao anapita humo anakuambia ana shaya yani. Afu kuna wengine babu anakuambia ana shaya, afu wanashangilia humo mwete limepatikana. Kwako Kugusa waya.
Close dongo kugusa waya.
Ila nyi watu bana mlikuwa mna vituko sana. Video Video
Hata video yenyewe uwanjani pale Taifa pale na nini tikakabwa mtu kaanguka na nini. So ulama bana wenzia episodes bana walikuwa walituyeusha sana wale machizi.
So kaka Rashid, wewe ulichukuliaje kwanza, ulipokeaje 3-0?
Ilikuwa nzito kwa sababu beat yenyewe ukiisikiliza, bass ukiisikiliza ile na kiki, unasema jamaa ametoa mzigo.
Alafu unakumbuka mula kipindi kile tukamuomba sisi Majani turekodi akatukatalia.
Sasa sisi
Tumependa sisi tunakulipa turekodi.
Mkataka kuchukua kwa Majani pia.
Akatuambiaje mzee, mimi sifanyi hivyo mzee, ugomvi wenu huko huko. Shauri mataka mnitie mimi kwenye matatizo mzee. Mimi sitaki matatizo na mtu yoyote mzee.
Wakati tayari kishapiga 3-0.
Sasa akaona sasa nikisema nao je kurekodi huko.
Itakuwa mtihani.
Itakuwa balaa mtihani. Mzee Shauri, mimi sitaki kurekodi kabisa. Kwanza nimeacha kurekodi mzee. Unaona, sema yote kwa yote. Sisi bana tulikuwa tunapenda kwa sababu ndio kwanza ilikuwa changamoto kwamba upande huu akitoa ngoma kali na sisi tunasema bana hapa tujipange sasa. Maana hivi hivi tutaonekana sisi wenyewe, au sio bana?
Kweli.
Tufanye kitu na sisi ili nao upande wa pili nao sisimke. Ilitusaidia sana kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Bwana Chizo, sasa Chizo hapa, hebu tupe tathmini yako. Huu ugomvi bwana ulikuwa unawakilisha makundi mawili ambayo yalikuwa yanatoka sehemu moja, au sio bwana? Na kimsingi ilikuwa ni wakati ambao sasa ni kama wao wametawala game, yani zinapigwa lakini vita zinapigwa upande mmoja. Yani hatusikii tena kwingineko, yani bwana TMK wametoa halisi hivyo. Kwa hiyo ilikuwa TMK pale ina dominate game, lakini wapo katikati ya vita. Tathmini yako wewe unatazamaje huu wakati ulivyokuwa?
Cha kwanza hapo ni kwamba battle ya pure. Ushanielewa? Kwamba ingekuwa wamebaki wao kama wao walikuwa hawana mshindani. Ushanielewa? Ilibidi mshindani atoke ndani.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba walikuwa bora kiasi gani. Ushanielewa? Yeah, kitu kama hicho.
Okay, sawa sawa. Ukitazama kwa namna ambavyo hii battle ilivyokwenda, ilileta chachu ya maendeleo ya rap music wakati ule, ama ilionekana kama wanarudi kwenye matatizo ambayo watu walikuwa hawayataki kipindi hiyo, kuonekana ubabe na nini?
Sidhani kama ilifikia hatua mbaya kiasi hicho. Labda hata kama kulikuwa kuna zile issue personal, hatukuweza kuziona mbele. Unaona, si tulichokiona ni muziki.
Okay.
Lakini mimi nitasema kwamba ilikuwa limechangia kwa sababu tumepata ngoma makali sana kupitia hilo battle.
Of course, yeah.
Tumepata ngoma kali. Na genre ili iweze kusustain kwenye mainstream media lazima ngoma kali ili hiyo specific genre hiyo strong.
Sasa.
Kwa hiyo walitupa hizo ngoma kali. Kwa hiyo uwezi ukasema kwamba zilishusha au zilitaka kuipoteza rap kutokana na hilo beef. Mimi naamini zilichagiza mpaka muziki kuwa hapo ulipo leo hii.
Alright.
Kwa hiyo shout out kwao, walifanya vizuri, tuliburudika kama hivyo.
Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kuwa this battle ilikuwa ni battle ya faida sana kwa game.
Asante.
Sure.
Ilikuwa ya faida.
Ilikuwa faida kwa sababu ilikuwa imebase zaidi kwenye uwezo, sio personal attacks.
Yeah. Okay.
Watu walikuwa, sio vita ile kama vita, lakini ilikuwa ni vita ya sanaa, ya kisanaa zaidi.
Okay.
Kwa sisi ambavyo tuliiperceive mashabiki. Kwa kama kulikuwa kuna mengine beyond, haikuwa shughuli zetu.
Alright. Sawa sawa.
Yeah.
Alright, sawa. Huyu ni tumemwalika kama sehemu ya team kwa ajili tu alau kufanya tathmini pia yale ambayo tumekuwa tukiyajadili kwa pamoja. Sawa, nikirudi zangu YouTube hapa anasema Hassan Mkanda Ombweni, kaka Jabir pamoja sana au jamaa wa moto sana, tutakutana hiyo tarehe 31. Bana uje jamaa yetu, uje kabisa pale. Of course watu watakuwepo wa kutosha na tutajikumbusha vitu vingi. Isa Kubel, Isa wa Lake Premix Mikocheni na wapata mubashara TMK. Anasema naikubali sana hiyo 3-0. Hakuna noma mzee wetu. Hamza Kanun anasema nakumbuka sulitaka chai iweje nalalamika, nipo zangu Ugweno mkoani Kilimanjaro, enzi hizo tunashindana kuuimba. Ya bana, inspiration hizo au sio bana, mme inspire vijana wengi. Sawa. Swali la Chege linazidi kuongezeka. Abdullah Upe anasema mbona siku hizi humkuti Nature and Chege pamoja, na yule mwingine aliuliza kwa nini Chege na Karama pia hayupo. So labda maybe Inspector unaweza ukatuambia leo kwenye muunganiko huu tunawakosa watu, na kumekuwa kuna maswali mengi hapa YouTube ambayo walikuwa wanawauliza.
Yeah, mimi naomba nitolee ufafanuzi kidogo.
Yeah.
Muunganiko huu ni kama ilivyozoeleka Bongo Hana kwenda kuheshimishwa.
Yeah.
Haijakaa kisho sana, lakini sehemu ya kinyuma kidogo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna zile agreement, makubaliano yale. Na unajua sisi tulikuwa separate.
Yeah.
Tunakutana kama hivi, mimi naweza kwenda kwa Juma mdogo wangu, naweza nikakutana na Temba ndugu yangu Chang'ombe pale. Kaka Rashidi uko wapi? Niko Gongo la Mboto, njoo tukae, tunakutana of course. Lakini kuhusu kikazi kidogo kila mtu alikuwa yuko solo solo.
Yeah.
Kuna kipindi mimi nilikuwa karibu sana Juma, tukapitia pamoja, baadaye Juma, Temba na Chege walikuwa na project yao moja. Lakini hiyo ni kutokana na maisha yetu, tulikuwa tunaishi kama family friend. Lakini linapotokea jambo kama hili, kwa sababu pia kuna agreement hapo, kuna masuala ya kukubaliana. Kwa hiyo hatuwezi kuingilia uhuru wa mtu kwenye kukubaliana naye katika kwenda kuheshimishwa. Sugu ameandaa hichi kitu kwa ajili watu wengi walikuwa wanalalamika kwa nini legends hawapewi heshima yao. Kwa hiyo ame create kitu kikubwa sana kwa ajili yetu.
Sahihi kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo ilipotokea hii, naweza kusema wazee wa bodi kujadili, wakaanza kuita mtu mmoja mmoja ili kuona wanaunganishaji wa wasanii wa Temeke. Kuna baadhi ya wenzetu waliona hawana maslahi nao ili swala, nadhani hawakuafikiana kwenye ule mkataba ambao ndugu zetu wameuweka, kwa sababu pia kuna income, kuna malipo, sio kwamba watu wanaenda kuheshimishwa tu hivi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye zile agreement kuna ambao walikubali wakasign mikataba, naona kwa sababu kila mtu alifuatwa personal, unakaa kwenye na bodi, bwana sisi tuna hitch, lakini tumejaribu kuongeza kidogo kutoka kule Alliance Française tulikuwa tunalipa hitch, lakini tumeamua tulipe hitch kwa ajili ya kukuza, kutanua mfuko wa issue yetu. Je, Haruna unakubaliana na hili? Sawa. Kuna wengine wakasema bwana mimi kihiki maslahi siwezi nika perform. Hayo maswali yanatukuta sisi sote.
Okay.
Kaka Rashidi anaulizwa Nature, Temba. Lakini wenzetu ambao Hawapo sio kwa sababu tuna tofauti nao. Hawapo, walikataa wenyewe kimaslahi.
Okay.
Ni hivyo yani. Kwa hiyo tutawamiss baadhi ya watu, lakini show itapigika kwa sababu hii ni show ya live.
Okay.
Lakini pengine wengine ambao wako na mazungumzo na Brother Jongwe pengine wakatujoin.
Aha,
Usishangae wengine wakawepo kwa sababu wametafutwa wote, kina Mzimu, Maripo, kina Lukeza, karibu wote wametafutwa wote. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu uongozi wa Bongo Flava Hunters kwenye hili kwa kweli. Ni swala la kimaslahi zaidi. Kwa hiyo hata mashabiki wasije wakapanic kwamba hivi hivi, huwezi kuingilia uhuru wa maslahi ya mtu binafsi. Kuna mwingine anaona yeye haijamtosheleza, basi ni hivyo.
Bana, umeweka vyema sana babu. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza swali la kwa nini Chege, Karama na wengine ambao hawaonekani hapa, hilo ndio jibu lake, na sisi kitu hapo bana, au sio bana? Babu amefafanua. Unajua babu bana, babu hakuitwa ile jina kwa nani, kwa masiara. Babu ameitwa jina. Babu ameitwa jina kwa mambo mengi sana.
Asante jamii.
Sasa babu,
Naam.
Babu, tatizo lako utasema na kupigisha shoti.
Twende kazi, twende
Mimi sitaki hata kumwangalia babu.
Anza.
Angalia kushoto, muulize kulia.
Mimi naangalia kulia. Naangalia kulia. Unajua babu bana, kwenye ile vita ile. Alikuwa na sehemu anapiga sana hiyo sehemu. Katika sehemu zake kuna sehemu alikuwa anapiga. Alafu huyo mtu yuko hapa hapa alikuwa anambomoa kichizi rafiki yangu. Mimi najiuliza babu huyu bwana alimkosea nini? Au sio bwana? Huyu babu jamaa alikosea nini jamaa? Akitoka babu anarudi anamchapa. Akitoka anamchapa. Kuna wimbo unaitwa Hakuna Mwaka wa Shetani. Wakati Bwana Temba ameshatoa wimbo wake mwenyewe Mwaka wa Shetani.
Wewe kubwa hiyo.
Babu naye bwana Temba. Sasa Temba alikufa. Hebu tusikilize kwanza hii hapa.
Huyu mzee kwa shoti huyu.
Bado upo upo. Akachapa. Kapiga akapiga huku, afu akarudi nyumbani akachapa. Yaani kama sijui tuseme Marekani, mara unasikia anapigana vita hii, mara yuko huku. Sasa babu rafiki yangu, hebu tuambie babu. Temba alikufanya nini? Kwa sababu Temba umeruka naye sana.
Unajua Temba mwana sana. Yaani ugali ndondo tushapiga sana na mwanangu.
Sasa lakini ndio
Alafu katika watu wasichokijua katika ile beef ya Harisi na family. Mimi tukikutana na mwanangu tunacheka tu kwanza, tunapeana tano. Mwanangu sana. Yaani unajua ilikuwa ni unajua content kwa sababu Temba alikuja akaongea kwenye ule wimbo wake kuhusu mwaka wa shetani. Lakini sasa mimi kilichonifanya nikajibu hasa, nikasikia mwanangu naye kanipiga mule. Gangwe Mob iko wapi? Unaona, alinipiga nyundo ya kichwa nikasema, na mimi ngoja nirudishe msumari wa moto. Kwa hiyo ni hivyo, ilikuwa about mashairi tu, yani kuonyesha uhalisia kwenye uandishi, kwa sababu mwanangu naye mwandishi mzuri sana. Na ndo utakuta kwenye mambo ya misosi misosi waga wanatufananisha sana mimi na Temba.
Hiyo vita hiyo.
Hiyo vita. Naona wewe unataka kupigisha shoti ya hiyo vita.
Hiyo vita hiyo. Bwana hapo hapo mtazamaji hapo. Leo amekutana hawa wawili hawa. Temba yuko hapa. Kwa misosi, sijui wewe unaruka na nani? Unaruka na Temba? Hebu tuanze na Temba. Temba Jaza nyama isingue sana. Ile verse.
Sasa hivi.
Hebu nipe hiyo verse kidogo.
Tomato kachumbari weka pilipili kwa mbali. Jembe jaza jaza mishikaki isiungue Niletee na mirinda nyeusi ya vuguvugu shushie.
sana.
Kipindi kile mirinda walizidisha sijui sukari. Ilikuwa ni hatari ile.
Babu, tuenzetu ya kwako. Yoyote, wewe unayo mingi sana.
Mimi nayo mingi. Hebu nikumbushe basi line moja hapo.
Piga ile view isi view isi view isi.
Mayonnaise mvinyo na ndafu, baridi barafu, monde ndani ya Jacob, shisha ishapigwa paf, hawafui dafu, samani ya noti si ya sarafu. Ile ya vyuk salad.
Siku moja nika post hapo ile vita ilikuwa kubwa sana ile. Shout out to Miladayo, alicheka sana akasema da hao wazee hao waache kama walivyo. Sasa leo mtu ambieni wazee wa misosi, nani unashabihiana naye zaidi ama akizungumzia misosi. By the way, tunatazama kama ni wakati mzuri zaidi kwenye historia ya game yetu kusema kweli. Hizi moment Nyinyi ndo mmezi create yani.
Yeah.
Yani tusingekuwa na The Classic leo kama sio hizi moment. Ndio maana huwa mimi na binafsi mimi nazithamini sana kusema kweli. Yani ndio maana when we created this kipindi, yani tulikuwa tunazikumbuka hizo, tukasema hapana, lazima tuzizungumze yani kwa undani kabisa, na baadhi ya watu vijana hasa waweze kujua kule kutokea.
Ni kweli kabisa. Na mimi naamini sahihi. Naamini show ya tarehe 31 itakuwa show moja bora zaidi kwa sababu chemistry hii imekutana. Siku hiyo wataenda kuona Inspector Haruna na backup Mheshimiwa Temba, wataenda kumuona Sun Nature akiwa na backup ya Inspector Kaka Rashidi Dolo hapo, watasikia mtani jirani, watasikia amejipanga bwana Richwan.
Hatari sana. Hatari.
Japo Lukman Maroto amtaki, anamkataa, anamuita choir master, lakini Rich siku hiyo ataondoka na kijiji.
Bwana Askofu.
Sebene, sebene, mzee sebene.
Anaita taita Rich.
Ataliita sebene.
Ije.
Kwa hiyo ni jambo ambalo naweza kusema liko vizuri sana.
Bana, Au sio? Chapa hii kidogo ulisikiaje hii? Alikuuliza swali moja, alisema unafanya injili kiroho Au unaimba upate pesa?
au unaimba upate pesa?
Kwa sababu watu kipindi kile ni kweli ilipotoka mwaka wa shetani watu wakajua kwamba Temba amerudi kwenye mipango ya injili kidogo. Na of course Temba miaka yote tunakufa watu wanakuzungumza kama ni mtu ambaye kiimani
Yuko vizuri,
haujatetereka kiimani.
Elewa kwenye misingi ya kidini.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi twende vile toka wazazi walivyotufunza.
Yeah.
Alivyochapa Inspector mimi sikuona tofauti kwa sababu huyu jamaa tumeanza naye game, ungefahamu. Alikuwa anakuja nyumbani, mimi naenda kwao kimpikie na Juma, tunakaa wote, mama anapika, anajua Inspector. Kwa hiyo alileta kitu ambacho kwangu mimi nilichukulia kawaida, sijajua mashabiki walikuwa wanachukulia vipi.
Yeah.
Sababu ili mziki ukue lazima kifanyike kitu kama hicho, lazima ulete challenge, ulete chachu. Sio kila siku tunamwimbia mpenzi wako ama una maradhi, kuna sometimes unaibidi Wanahitaji kitu tofauti kwenye industry.
wanahitaji vitu vingine.
Kwa hiyo hata ile ni nzuri kwa sababu nilianza mimi akajibu. Kwa hiyo hata ukisikiliza Inspector unakuwa unaleta hisia kwenye nyimbo yangu. Ukisikiliza yangu unapeleka hisia kwenye nyimbo ya Inspector. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwenye industry.
Sawa sawa.
Hatutaki kuwa na tofauti ukagusa mwili wa mwenzako au mkapelekana mahakamani. Sio nzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Bado Inspector niko na wewe bado mzee wangu.
Ndio.
Ukisikia unasikia hapo kwenye background hapo kwa mbali unasikia kitu fulani hivi. Anacheka.
Huyu jamaa bwana wewe.
Umetema sana shombo.
Mishe mishe.
Umetema sana shombo, lakini kulikuwa kuna line fulani wengine wao kashaathirika na mtu wa maganda na ngoma na sambaza career vibaya. Mlinipa nyie
Wana Isaya.
Mlinipa nyie wana Isaya. Hivi babu alikuzushia kwamba una moto ni una chai?
Unajua sisi ma public figures kuambiwa una shati, maana msemo mwingine ukiacha chai utasikia bana yule jamaa shati.
Shout out to mwanangu Love for Show, mzee wa shati.
Au unasikia linaunguruma pale.
Kwa hiyo sisi wengine yani kuambiwa kwamba wewe bana jamaa ana shati kawaida sana na career. Yani sisi tunajua wanatajwa muziki wa kizazi kipya kwamba sisi kwa sababu maeneo yetu tunajua tena lazima kukutana na wale hips kama ameficha ndezi au sungura wakitembea kama ameinama. Tunapishana nao sana wale.
Sure.
Kwa hiyo hiyo kidogo inafanya sisi tuonekane kama labda hatuwezi kustahamili au imekuwa story tu kwamba da jamaa ana ngoma na shati ana miwaya, lakini still bado tuko tuna afya njema.
Wengine utasikia anatafuna mbaazi.
Kwa hiyo anakula karanga.